Ladies and gentlemen, happy first Sabbath of 2025. Ladies and gentlemen, please take serious what I usually tell you. Take serious what I usually tell you through this channel, because you will know a lot. According to the reliable sources, Ruto and Kindiki, their marriage has ended. Musidanganywe, the marriage has ended completely. Hata miezi miwili haijaweza kuisha. Kindiki hajaweza kupokea hata mishahara ya miezi miwili. Marriage ya William Ruto na Kindiki imeisha. Maybe kama wataonekana pamoja itakuwa ni ile mfano kwenye mahusiano. Nani kwenye hii channel hajakuwa kwenye mahusiano? Maybe kama William Ruto na Kithure Kindiki tena utaona pamoja, itakuwa ni ile yani wako tu yani kijuujuu. Mfano watu kwenye mahusiano ya hapo zamani kabla hujaweza kuolewa ama kuoa, si ulikuwa unakuta kwamba uko kwenye mahusiano but uko 50-50. Maybe kama mlikuwa mmekosana mara ya kwanza, mmekosana mara ya pili, unakuta kwamba uko 50-50. Aidha mnaweza mkarudiana fully ama mnaweza mkarudiana mkiwa mnapimana. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kama utaona Kindiki na William Ruto ni ile ya kupimana tu. Mnamo siku ya Jumanne, siku ya Ijumaa kuniradhi, tarehe 3 Januari mwaka 2025 palikuwa na hafla ya mazishi nyumbani kwake Papa wa Roma, mtu ambaye anaitwa Moses Masika Wetangula alikuwa amepoteza mama yake mzazi. Kwa hivyo yeye kama kiongozi namba 3, according to the hierarchy, yeye ni kiongozi namba 3 because the president ndio number 1, deputy president yeye ndio number 2, then number 3 ni speaker. So yeye kama kiongozi namba 3, viongozi wote walikuwa wameenda kumpa pole kwa kupoteza mama yake mzazi. William Ruto was there, Musalia Mudavadi was there, Ken Lusaka was there, Atwoli was there, Wycliffe Oparanya was there, Raila Odinga his brother was there, and the other Kimani Ichung'wah and the other leaders. But Kithure Kindiki was conspicuously missing. Do you want to tell me that kukosekana kwa Kithure Kindiki kwenye hii hafla ya mazishi ilikuwa tu ni kupenda? You want to tell me that? Unajua kwenye hafla kama ya mazishi, kitu ambacho hujui, hafla ya mazishi ni kana kwamba ni chama. Leo utakuja kunipea pole, ndiposa kesho na wewe msiba ukikupata nitakuja. Leo utanichangia, kesho nikuchangie. Unataka kuniambia eti kwamba Kithure Kindiki aliweza kupenda hakuenda kwenye ile hafla ya mazishi? Siku ya Alhamisi tarehe 2 mwaka 2025 Januari, William Ruto alikuwa na Museveni na Raila Odinga upande wa Siaya. Ile ilikuwa ni hafla kubwa ya kitaifa. Kindiki was missing. Tarehe 31 Disemba 2024, William Ruto alikuwa Kisii State Lodge kukaribisha mwaka. Ni kitu ambacho kiko kwenye katiba kwamba kila mwaka lazima rais aweze kukaribisha mwaka. Na nielewe mpenzi mtazamaji, kwa hivyo Kindiki alikuwa anapaswa kukua pale. Kindiki was conspicuously missing. There must be something. Hata kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani Kulianza kama rumors, lakini as time went by tuliweza kuona ikakuwa serious. Hata Gachagua aliweza kupotea kipindi kimoja, akaenda Wamunyoro akakaa pale kile kipindi ambapo aliweza kunyimwa ndege, ikakuja ikaanza kukua serious. There must be something, na hicho ndicho kitu ambacho tunataka kuweza kukiangazia. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video. Hapa ndipo tunasimulia na kupashana yale ambayo yanatendeka. Usininyime like, usininyime subscription, mpenzi mtazamaji. Reason number one, according to me, there must be a silent fallout within Ruto camp. Kuna kutoelewana ama kuna vita baridi kwenye hii serikali ya Bwana Ruto, kitu ambacho kimeweza kufanya Kindiki kusonga nyuma. Na nielewe mpenzi mtazamaji, don't take this as a joke. Kuna vita baridi kwa hii serikali. Maybe William Ruto hamsikilizi, maybe William Ruto hamsikilizi Kindiki, ama maybe Kindiki ameweza kugundua kwamba kuna kikundi ambacho William Ruto anasikiliza sana kumuliko. Siku hizi unajua William Ruto anatembea na Junet Mohamed na wengine. Maybe ameweza kugundua kwamba William Ruto listens to maybe ODM allies, he does not listen to him. Maybe Kindiki ameweza kugundua kwamba ameanza kutengwa, so na yeye anajaribu kufight back. There must be a fight within Ruto's camp, na vita hivi ni vya chini ya maji, ndivyo vinafanya Kindiki haonekani. Working with President Ruto is like digging your own grave. Uweze ukaniambia tu kwamba Gachagua alikuwa mbaya na Kindiki na yeye akawa mbaya. William Ruto might be the problem. Number two, kitu ambacho kinafanya maybe Kithure Kindiki ameweza kuvuta nyuma, haonekani kwenye hafla nyingi za William Ruto, maybe ameweza kuona kwamba umaarufu wake umeweza kupungua. He has realized that his influence has reduced. Kwa sababu gani, mpenzi mtazamaji? Naomba nisonge mbele kidogo, ndio maana unaona nikisonga songa hivi. Ukiweza kuangalia kipindi ambapo Kithure Kindiki alikuwa ni waziri wa usalama wa ndani, kila siku kabla William Ruto hajaweza kuanza kazi za kila siku, walikuwa wanapatana na Kithure Kindiki ama anampigia simu, wanaongea na yeye one on one. Kwa sababu gani? Kithure Kindiki kile kipindi alikuwa ni waziri wa usalama wa ndani, na waziri wa usalama wa ndani kabla siku haijaweza kuisha lazima aweze kuripoti ama rais aweze kumpigia simu kumuuliza ni yepi ambayo yanaendelea nchini. Ama kabla siku haijaweza kuanza lazima waweze kuzungumza na rais one on one. Ama maybe mahala ambapo rais anaenda kufanya hafla lazima waziri wa usalama akuwe pale aweze kufanya nini? Kuandaa security. Kama waziri wa usalama wa ndani hatakuwa pale, lazima akuwe involved indirectly, maybe apigiwe simu aandae usalama. Maybe kipindi ambapo ameweza kufika, amekuwa naibu rais, amegundua kwamba influence yake, umaarufu wake umeweza kupungua. Maybe he is not even consulted. Maybe William Ruto does not consult him.
Maybe William Ruto does not call him the way he used to call him when he was a minister for interior security. And that is the reason as to why, mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo William Ruto alikuwa ni deputy president, alicomplain sana kwamba majukumu yake yaliweza kuondolewa, Fred Matiang'i akapewa. Kwa sababu as the interior cabinet secretary, you must brief the president day in, day out what happens in Kenya. Maybe Kindiki ameweza kugundua kwamba Onesimus Kipchumba Murkomen has taken his space. In politics, nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Kindiki's conspicuously missing has an objective. Maybe, number three, maybe Kindiki ameweza kugundua kwamba jinsi ambavyo Mlima Kenya imeweza kumkataa William Ruto, huenda 2027 akakosa kukua running mate wa William Ruto. So ameanza kureact mapema, aweze kusoma ground ya William Ruto inasemaje. Nothing in politics happens for the sake. Take my words seriously. William Ruto, Kindiki are not together. The marriage between Kindiki and William Ruto has just ended within 2 months. Kindiki alikuwa anafikiri kwamba kipindi ambapo Gachagua alikuwa analialia hapa, oh, anateswa hapa na pale, Kindiki alikuwa anafikiri kwamba Gachagua alikuwa anatafuta sympathy. I don't know what is your take. Sijui unaweza ukamwambia nini Kindiki, but maybe sababu nyingine, hii serikali jinsi ambavyo ina abduct wananchi, Kindiki ni profesa wa sheria amegundua kwamba hapo mbeleni kutakuja kumkalia kugumu. Kumbuka kwamba jinsi ambavyo Gen Z waliweza kuuawa, bado kuna kesi yake, bado kuna kesi yake mahakamani. Yeye kama waziri wa usalama kipindi kile, mbona aliweza kuruhusu Gen Z wakauawa? Maybe yaweze ikawa kwamba ameona jinsi ambavyo Gen Z wanatekwa nyara, ameona hataki kuja kuwekewa makosa, hataki kuja kuwekewa lawama, amesonga nyuma. I don't know what is your take. I don't know what you can tell Kindiki. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.